Kama ni ukweli basi usemwe. Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba azidi kuipongeza wapinzani wao katika hatua za robo fainali, ambapo kiuhalisia kuanzia uongozi lakini pia na wachezaji pia wameonyesha jitihada kubwa sana na azidi kuwapongeza na kuwapa saluti kubwa sana, na hii imeweza kuleta picha nzuri sana kwamba hakuna unafiki katika soka, kwa sababu mpira hauchezwi kwa unafiki, mpira unachezwa mguuni na uwanjani. Kwa hiyo kwa moja ya tafsiri hii imeweza kuwa ni moja pia ya funzo kuanzia kwa wale viongozi wa klabu ya Simba, lakini pia na hata wachezaji. Na binafsi mashabiki wengi wa klabu ya Simba wamekubali, lakini pia wameweza kuridhia kabisa kwamba klabu ya Yanga imeweza kujitahidi na kufanya jitihada kulinda heshima kwa uwanja wa Benjamin Mkapa, licha ambayo kwa asilimia kubwa sana watu wengi kuanzia kikosi walichokidhania kilikuwa tofauti, lakini pia watu wengi wakaibeza Yanga kuamini kwamba haitotoboa mbele ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.